Kwa majina naitwa Haruna Kalunga, ni mhandisi, natokea Wakala wa Majengo Tanzania. Awali ya yote nachukua fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote hususan wananchi wa Mbeya kuhudhuria maonesho ya Nane Nane yanayofanyika kanda Mbeya, na pia nachukua fursa hii kuwakaribisha kwenye jengo la Wakala wa Majengo Tanzania kujionea jinsi Wakala wa Majengo Tanzania anavyotekeleza miradi mbalimbali ya serikali, ikiwemo miradi ambayo hususan inagusa moja kwa moja kwenye kilimo. Mbele yetu hapa tuna mradi ambao unagusa moja kwa moja kwenye kilimo, ni mradi ambao ulitekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania, lakini mshitili kwa maana ya client alikuwa ni Wakala wa Hifadhi wa Chakula NFRA. Katika mradi huu tulitekeleza teknolojia mpya ya ujenzi wa vihenge vya kisasa ambao vinachukua eneo dogo kwenye kutunza nafaka. Pia hiyo teknolojia ilikuwa inachukua utunzaji wa mahindi pasipo kutumia dawa. Sisi kama TBA tulihusika kwenye usimamizi wa mradi huu kwa maana ya project manager, kuanzia kwenye hatua ya awali mpaka ukamilishaji wa huu mradi. Mradi huu umetekelezwa kwenye mikoa 8, lakini kwa upande wa kanda ya Mbeya, kwa upande wa kanda kwa maana ya Nyanda za Juu Kusini, tumetekeleza Sumbawanga, tumetekeleza Songwe, tumetekeleza Makambako, tumetekeleza Songea kwa maana ya Ruvuma. Kwa hiyo mradi huu ni mzuri, tumeutekeleza kwa 100% na tumekabidhi kwa client, na hivi tunavyozungumza mshitili tayari ameshanunua mahindi na yapo kwenye maghala na yamehifadhiwa. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kwenye banda la Wakala wa Majengo Tanzania kuja kujionea miradi ambayo hususan sio hii tu ya kilimo. Tuna ujenzi wa ofisi za mkuu wa wilaya Kalambo, tuna jengo la mkuu wa mkoa wa Mbeya, tuna hospitali ya Tunduma, hospitali ya rufaa, tuna hospitali ya rufaa tumejenga Chato, na miradi mbalimbali ambayo tumetekeleza sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania.
Majina naitwa Suzi Mboya, mimi ni mbunifu majengo hapa Wakala wa Majengo Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote ambao wanatembelea viwanja vya Nanenane kuja kutembelea banda letu la Wakala wa Majengo. Mtakapofika hapa mtapata kujifunza na kujua huduma zote tunazozitoa sisi kama Wakala wa Majengo, ambako huduma mojawapo ni huduma ya ushauri ambapo tunayoitoa sisi kwenye masuala yote ya ujenzi. Kwa hiyo kwa mwananchi atakayetembelea pia atapata kupata ushauri kwenye ujenzi ambao anaotekeleza yeye binafsi, lakini pia atapata kutambua miradi ambayo tunatekeleza sisi kama wakala katika kitengo cha ushauri. Miradi mmojawapo ni kama mji wa serikali ambao unajengwa kule Dodoma. Tumebuni ule mji wote wa serikali na wizara zake zote 24 pamoja na zile taasisi za kiserikali ambazo zipo 4, lakini pia na majengo mengine kama Ikulu, jengo la Posta, makao makuu na miradi mingine ipo mingi. Atapata kujionea yote ambako atakapotembelea banda letu. Wananchi, sisi kama Wakala wa Majengo tunashiriki maonyesho ya Nanenane hapa Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale. Karibuni sana.
Naitwa Hassan Mvano, niko kwenye kitengo cha estate, kitengo ambacho kinasimamia na kuendesha majengo mbalimbali ya serikali, hasa nyumba za viongozi na nyumba kwa ajili ya watumishi.
Katika banda la Wizara ya Viwanda Biashara,
Wakala wa Majengo tuko hapa Mbeya kwa ajili ya maonyesho ya Nanenane yanayofanyika katika mji wa Mbeya.
mashirika takribani ambayo yamejikita
Sisi ni washiriki ambao tunafanya kazi mbalimbali na kuna miradi mbalimbali ambayo tumeitekeleza hapa mjini Mbeya na mikoa mingine hali kadhalika.
kusaidia wafanyabiashara, iwe ni mkubwa au
Kwa mfano jengo la mkuu wa wilaya hapa Mbeya tumejengwa na Wakala wa Majengo ya serikali.
mengine. Yapo 16 kama nilivyotangulia kusema awali, shirika namba 1 likiwa ni shirika la Viwango Tanzania.
Kuhusu kitengo changu cha miliki, kuna kazi mbalimbali ambazo tumefanya ambazo tunatekeleza katika sehemu mbalimbali, zikiwepo nyumba za makazi kwa ajili ya viongozi na nyumba za watumishi kwa ajili ya kupangisha na kwa ajili ya nyumba ambazo zinauzwa, ambazo ziko baadhi ya mikoa tofauti, lakini Dar es Salaam ndio iko mingi na maeneo ya Dodoma.
Hawa si wengine, hawa ni TBS ndio ambao tunazungumza nao hapa. Hawa TBS, jambo kuu ambalo huwa wanahusika nalo na ambapo ambalo huwa wanahusika nayo hasa, ukisogea kwenye banda lao basi wataweza kukupatia wewe unayenisikiliza hivi sasa elimu kuhusu viwango vya bidhaa mbalimbali, lakini pia watakupatia taratibu za kupata alama ya ubora bure kwa wajasiriamali au jinsi ya kuthibitisha ubora wa bidhaa yako.
Kwa hiyo kuna kazi nyingi ambazo tunafanya ambazo ni kazi zetu za kila siku. Tunakopesha nyumba kwa ajili ya watumishi ambao wanakuwa wanalipia kidogo kidogo mpaka wanapofikia hatua ya kustaafu, na wao wanakuwa wanaweza kumiliki nyumba. Pia ziko nyumba kwa ajili ya kupangisha tu kwa wale wafanyakazi ambao labda kwa namna moja au nyingine, wale wafanyakazi mbalimbali ambao wao kwa namna moja au nyingine labda wamehamishwa kwa mikoa mbalimbali, wanaweza wakapanga kibiashara kupitia Wakala wa Majengo wakaendelea kuishi.
Lakini pia tuko na wakala wa vipimo. Ukisogea kwenye banda lao, hawa wakala wa vipimo watakupatia jinsi gani ya matumizi sahihi ya vipimo, ikiwa ni pamoja na kutambua ufushaji sahihi wa mazao kwa
Kwa Kwa majina naitwa Anet Moshi, nimetokea Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya, na pia nimeweza kutembelea katika banda la TBA hapa Nane Nane. Nimeweza kuvutiwa na majengo mbalimbali yenye ubora wa hali ya juu yanayoendelea kufanyika na shirika la TBA. Nimefurahi sana na wakaribisha watu wengi kufika na kujionea miundombinu mizuri, majengo mazuri yanayoweza kufanywa kazi na shirika la TBA.